Huwa ni rahisi kufanya miujiza, anapaka kwenye maeneo yenye uvimbe, uvimbe zinapungua, au akinywa pale akizungumza habari jambo lolote lile, hata akisema. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu anaweza akavitegemea, lakini mwisho wa siku huo uchawi unamwaibisha. Pia kuna wale manabii wa uongo ambao wanatumia pia pete mbalimbali, pete kufanya miujiza, mazingaombwe, wanatumia chain. Na kuna wengine pia ni wachawi ambao wanatumia vitu kadhaa kama vile, yani hawa ni wachawi Freemason na wanatoa kafara, lakini huwa uchawi wao wanaofanyia ile nguvu wanapoipata wanaenda kununua bidhaa kwenye milango ya kuzimu. Wanachukua bidhaa mfano hivi vinani, keki, sijui nini vya upako, sijui vitu vya upako upako vingi wananunua kutoka kwenye milango ya kuzimu. Lakini hawa muda mwingine huwa wanakunywa mavi na huwa wanaenda chooni. Yani uchawi wao kukamata watu, kukamata shirika, huwa wanaenda chooni. Pale chooni anaenda anakunywa mavi. Akisha kunywa yale mavi, kuna kitu kinatokea, kuna jini linatokea. Yule jini kuna maneno anaongea nalo, linaingia naye mkataba kwa ibada ya siku hiyo. Atakapoongea anaenda sehemu ambako kuna pale pale chooni huwa kuna sehemu buibui huwa wanatanda, kuna unakuta kuna buibui ametanda, afu yeye muda huo buibui yupo katikati kwenye ile wavuti yake ile mtando wake. Anasemesha, anaongea na yule buibui, kuna maneno anazungumza, ile jini linaingia ndani ya buibui. Likishaingia pale anazungumza kama wavuti hii na mtandao ilivyotanda ndivyo watu kwa kanisa, yeyote atakaye kanyaga mlango wa kanisa asitoke kamwe, na yeyote atakayefika pale asigundue ile madhabahu kamwe, asije akaiona. Anawakamata kama ile wavuti ile ya, yani ile minani ile ya buibui, ule utando. Na wakati huo yule buibui anakuwa yuko pale. Kwa anavyoongea ananuiza pale, ananena kwa lugha. Kuna lugha wanazisema pale, ile lugha ya kishetani. Kwa hiyo anavyoiongea ile lugha, anaongea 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 yote anayonuia pale, yule jini linamsikiliza na linakuwa linaongea naye, linaingia naye mkataba. Anataja majina ya washirika wote, au anataja majina ya watu ambao wanaotaka wenye nyota ya sifa gani. Mwingine mwenye nyota ya sifa ya kuolewa inazikwa pale, anataja pale yote ambayo alipangiwa kuolewa, mwingine nyota yake alipangiwa kazi, mwingine nyota yake alipangiwa hivi mambo mazuri, anazichukua zile kupitia ule uchawi, ule Freemason pale. Kwa hiyo anazungumza, anataja yote kwa ile buibui. Akishamaliza unatokea moto unalipuka, kama linalipuka ile buibui, moto ule anakinga mdomo. Anakinga mdomo, akikinga ule moto ule unaingia kwake, anaumeza, unaingia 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 unaingia, ile buibui linatema ule moto, unaingia unaingia. Ile yani ni nguvu ya kumiliki kanisa, pia ile ni nguvu ya kutikisa mji au nchi au taifa au dunia. Ule moto unaingia unaingia muda mrefu, anakaa pale, ni kama kitendo kama cha dakika 5-10. Anakinga ule moto, unaingia ndani, unaingia buibui, unatema moto, unatema moto, unatema moto, ambayo ndani yake kuna yule jini aliyeingia kutoka chooni, kutoka kuzimu kapitia chooni yule jini. Kwa hiyo huyu mtu ule moto ukishamaliza kuingia, akishameza pale, yule buibui anarudi kwenye hali ya kawaida, na lile jini linakuwa tayari lishamuingia, linamuingia yeye sasa. Yule buibui anarudi kwenye hali ya kawaida, ila wakati ukifika, manake pale ile mtu wa kawaida atakapoenda pale, ile buibui inafanyika namna ile wavuti inakuwa inaondoka, inaenda inatanda sasa kwenye kanisa. Ule utando wa buibui ule unaenda unatanda katika ulimwengu wa roho kwenye kanisa la yule nabii au yule mtume. Unatanda eneo lote, au unatanda kwenye mji kama amekusudia kwamba mji wote au taifa lote, kwamba watu wote waende kwake au wamsikilize au watoe fedha kwake. Kuna wengine, kumbuka, sio kwamba nabii wa uongo ni wale wenye watu wengi. Kuna wengine hawana watu kabisa, sio kanisa kubwa, washirika wengi, ila mchungaji ni tajiri sana.
Au wale utajiri wake unakuta wa maswali kwamba imewezekanaje, kuna nini amekifanya. Au unakuta anafanya miujiza mingi sana, sio kwamba mpaka watu wawe wengi, ila anakamata watu, unakuta huyu mkurugenzi wa wapi, huyu wa wapi, wa wapi, wapi, wote wanapeleka kwake. Yani amewakamata pande zote huko huko, engo za muhimu. Na wakati mwingine mpaka unakuta wanakutana na viongozi wakubwa, wanapata wanakubalika, unakuta mtu amekubalika haraka. Kuna vitu ambavyo sio vya kawaida vinatokea. Wakati huo wako watu waliomtangulia kiimani, unakuta bado wale watu wanapingana tu, yaani kama ni watumishi wa kweli wana vita kubwa sana, lakini yeye huwa hawawi na vita kubwa. Na kwanza wale wachawi wanakuwa upande wake, iwe wachawi wa mtaani, wa nyumbani, hospitalini, wapi, kwenye sherehe serikali, yani wanakuwa upande wake sana, upande wa hao watu. Lakini huyu mtu pia ule moto akisha, ile jini akishamwingia, huwa ile jini linakaa ndani ya muda fulani, linahitaji sadaka. Kwa hiyo huyu mtu sadaka zake atazitoa. Mfano, kuna wale ambao huwa wanaombea kwa kubusu, tanabusu ni hatari sana. Yaani kuna manabii humo ukifuatilia wako kabisa, unakuta anasema sijui mpaka ni kubusu, yaani mdomo kwa mdomo, ila jini anaenda tayari, ile ni kafara ya yule jini. Huyo mtu tayari anakuwa tayari anachukuliwa kwa mtindo huo. Wengine wanapuliziwa, yani yule mchungaji anaanza anakamata kwa kinywa, kwa mdomo, wengine wanakufa tu vifo vile anavyowawekea mikono au vile ambavyo anakaribiana nao, kuna vivuli wanaviacha pale kanisani. Au kuna wengine tu wa mtaani, lakini yule mchungaji anakuwa ni mchawi. Kwa hiyo wale huwa lile jini analituma pia lenyewe linaweza likamletea sadaka na kafara mbalimbali. Kuna watu wanatoa pepo mpaka kwa ulimi, wanatoa pepo mpaka sijui kwa nini, yani kuna vitu vingi sana vimeibuka ambao watu wameshikilia tu kwamba mafundisho, lakini hao kuwagundua ni mpaka uzame ndani sana. Ndo kama hivyo vitu nakutana vifaa. Si mwingine anachukua kitu kilichotoka mdomoni kwa mshirika na yeye akila nini, ndo yani ndo hivyo, kunakuwa na mkanganyiko wa hivyo, na yeye pale yule jini ndo anayemsaidia kutoa kafara. Sasa huyu unaweza usimuone akauza mafuta ya upako au vitambaa, unaweza usimuone pia ana cheni, lakini ni mchawi, ni mchungaji au nabii wa uongo, ni mchawi, na wana siri nyingi sana sana katika ulimwengu wa roho. Na hawa watu ni makafiri wakubwa, ni wauaji sana, na huwa hawana huruma. Ndio maana kuomba kuabudu kanisa la kweli sio manabii tu, wako hata wachungaji, wako hata mitume, wako hata wainjilisti, wako hata walimu wa uongo. Kwa unakuta mtu popote pale anapoingia, anapotoka, unakuta kuna vitu vina mvuto, unavutiwa kwamba niende niende niende, mioyo unasukumwa, yale majini huwa wanatangulia. Yaani yeye akisema tangazo tu, tangazo fulani, au ukitazama picha yake imebandikwa sehemu fulani, unakuta umevutwa tayari yule jini aliyoko ndani yake. Na hao huwa viapo vyao ni vibaya, ya moto hiyo, manake huyo hata akikutana na watumishi wa Mungu wa kweli kwenye vikao anakaa, sio anapoomba naye anaweza akaomba, wanapokemea dhambi naye anakemea tena kwa ukali sana, tena anaweza kukemea, yani hata hao wa Mungu wa kweli wasio kama hivyo, anakemea sana na anaweza kupinga kabisa vitambaa vya upako, akapinga kabisa sijui maji ya upako, na anapinga zaidi, lakini na yeye yupo upande wa shetani. Sasa kuna siri, kuna vitu vingi sana, na hawa mara nyingi huwa wanakuwaga ni wakali sana, yaani kumgundua anakuwa ni mkali sana, yaani kama anakemea mpaka anapitiliza. Unasema je, huyu ni roho wa Mungu au ni roho nyingine? Au kama anahubiri unakuta ni wakali mara nini, yaani hawana ile roho wa Mungu anayewaongoza, ila kuna roho nyingine inayowaongoza. Na mara nyingine hao huwa hawanaga huruma, hawanaga msamaha. Manake yani kama mshirika au mtu akijaribu kufunua siri zake, Hawa huwa wanafika sehemu wanatuma ule uchawi ukampate yule mtu, au wanamfuata hata na bastola hata na nini kwa ajili ya kumzuru tu yule mtu. Pia kuna aina nyingine ambao manabii waongo au watumishi waongo pia wao wenyewe hawapo katikati hawa. Yaani hayupo Freemason, hayupo kwenye uchawi, ila ana chapa ya 666. Hawa ndio wengi wamejaa hata kwenye mitandao, wako wengi sana. Yaani ni wapinga Kristo wapo. Hawa ni wale ambao unakuta yeye lengo lake tu ni kwamba apate sifa, aonekane kwamba ni mtumishi wa Yesu wa mbinguni, lakini anapinga mambo ya Mungu, anakataa habari za Mungu. Au yeye kazi yake ni kutafuta viewers tu. Kazi yake ni kutafuta kwamba aangalie wapi penye makosa ya mtu. Lakini sasa jiulize, kama mtumishi wa Mungu wa kweli, Mungu amekupa kazi gani ya kuifanya? Na mbingu ni mbingu takatifu, ni mahala patakatifu. Yaani huwezi kuwa, kuna wengine wakuta anasema nikazama nikaenda mpaka mbinguni. Yaani mbinguni kwamba hivi hivi tu. Maanake hivyo ni vitu ambavyo vya rohoni sana. Wengine wanakuta hawana, yani mradi tu ifike sehemu kwamba aonekane ni nabii, ni mchungaji, ni mtume, ni mwinjilisti mkubwa, sijui nini na nini. Sikiliza mtu wa Mungu, kazi Mungu aliyokupa ni kuokoa roho za watu na kuambia watu kweli ya Mungu ili wamuone Yesu. Kwa hiyo ukianza kudili na mambo ambayo Yesu hakukutuma, ni moja kwa moja kwamba uko upande wa shetani na unatumikia shetani kwa namba ya 666, hata kama ni mtumishi unajiona ni mtumishi wa kweli. Unatumika kiaina fulani. Maanake umetoka kwenye lengo umeenda kwenye lengo la kishetani, mpango wa Mungu. Kwa hiyo acha kufanya maigizo ya utumishi wa kweli. Hakikisha kwamba wewe Mungu amekuokoa kwa lile kusudi aliyokuletea. Fanya hilo kusudi la Mungu ndani yako, na usifanye huduma kwa mashindano wala kwa vita. Usifanye huduma kwa sababu ya kwamba kuna kundi fulani linakukubali, kuna watu fulani wanakukubali, lakini ukawa tu ni kibaka tu kama vibaka wa mtaani. Achana na hizo habari, mtafute Mungu akupe jambo. Kama kina manabii, mimi nimeokoka chini ya nabii, lakini yule nabii alikuwa akiomba, anaomba, anaona vitu uhalisia, na alikuwa akisema kitu ni Yesu amemtuma na ni uhalisia, na wala sijawahi kuona kwamba anatoka nje ya kusudi. Yaani akiambiwa hivi ni hivi, hivi ni hivi. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho tulimtafuta sana yule nabii. Tulianza kumtafuta mchungaji, baadaye tukakuta kwamba kumbe mchungaji yeye sio kama alisimama sana, ila nyuma kulikuwa kuna yule nabii anamuombea, na alivyokuwa akimwombea analenga shabaha sehemu kweli kweli, anaona kweli. Kama wale watu waliofika kwa ule mji, wale watu ambao walikuwa adui wa Israeli, wakatamani kumzuru mfalme, lakini wakaambiwa katika mfalme kuna nabii ambaye huwa anaona kila kitu, anamwambia mfalme. Kuna nabii huwa anafunuliwa yote. Kuna wakati yule nabii akaambia, akagundua njama yao kwamba anataka kumuua mfalme, akaambia yule Elisha, alikuwa Elisha, akaambia njia hii, akapiga upofu, akaambia njia hii sio mnayoendea na mwendo huu sio, twendeni huku. Akapeleka mpaka kwa mfalme, akasema mfalme, tuwafanyeje hawa watu? Mfalme akataka kusema kwamba tuwachinje, akasema utawazaje kuwachinja watu wako mikononi mwako? Kwa hiyo hawa wafumbuliwe macho, alafu tuambie waondoke, maana njia hii huku walikofuata wangekufa wote. Kwa manabii wa kweli huwa wanaona vitu vilivyoko sirini, mambo ya sirini sana, na Mungu huwa anawafunulia sana ili kunena habari za Mungu, habari za ufalme wa Mungu. Kama kwenye kuonya naonya, kwenye kukaripia na karipia, kwenye kunena kweli nena kweli, lakini usiende kwa sifa au kwa kutafuta watu wa kuunge mkono. Hapana, hubiri, sema kile Yesu alichokutuma. Yesu ni njia na mbingu ni mbingu takatifu, kwa sababu mimi Yesu katika harakati za kupigana na watumishi wa Mungu hizo alinitokea huko, na kuna watumishi ambao Wapo watumishi wa kweli, wapo. Na wakati nipo kwenye madhabahu ya kuwa giza, nilikuwa nafahamu kabisa yule mtumishi sahihi, yule sio sahihi, huyu ni wa kwetu, huyu sio wa kwetu, huyu upande wetu, huyu upande wa Mungu. Kwa walikuwa na vita kubwa sana, na hata mpaka leo wengine niliacha kule wako kwenye target. Natamani sana kwamba ingefika sehemu ningekuwa naambia wewe mtumishi, kwa sababu wengine nawafahamu, wengine ni watu ambao niliwaona tu kule, lakini katika dunia kawaida hivi kule najua kwamba yuko mtaa fulani, yuko eneo fulani, lakini katika dunia kawaida sijawahi hata kukutana naye hivi, ila wapo. Sasa hao manake hao wakifika sehemu wakijichanganya tu na yale ushawishi wa Enki Lucifer, ushawishi wa kishetani yule ukaingia ndani yao, wakaanza kushawishika kwa sababu ya mali, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya vitu, manake wanapoteza utumishi wao. Na hizi ni zana za siku za mwisho, ni zama yani tayari Yesu yuko mlangoni. Hata shetani mwenyewe alikuwa anajua kila wakati, alikuwa anasema yule Yesu anarudi, anakaribia kuja kuchukua watu wake. Maanake kila wakati yeye alikuwa akizungumza kwamba tufanye 1 2 3, tuinue watu wa namna hii, tuinue vikundi vya namna hii, tufanye matukio ya namna hii, ili huyo Yesu anapokuja na wale malaika zake wasichukue watu, wasipate watu wa kwenda nao mbinguni. Hizo ni moja ya ajenda ambayo shetani alikuwa anaisema na anaifanya kila wakati, na lengo lake pia ni kuharibu watu wa Mungu wasiione mbingu. Ameinua manabii wengi, ameinua mitume wengi, kawapa nguvu, kawapa uwezo, kawapa ushawishi mkubwa. Hawa watu huwa wana ushawishi, akipaka mafuta tu yale ya simba au mafuta ya maiti, akipaka yale mafuta ya maiti ambayo wengine wanaita mafuta ya upako, akiyapaka na kuyanywa au akiyapaka na kuyapakaza kwenye viti au akayamimina sehemu fulani, akayapaka kwenye gari yake, akayapaka au akamimina, akaanuia, akayambia kitu, wale wanaotumia huwa vivuli vyao vinakuwa vimechukuliwa. Kwa hiyo mitume na manabii wa uongo na wachungaji na wainjilisti wa uongo wako wengi sana. Kuna Freemason na hivyo vitengo vingi vingi, viko vingi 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 sana. Maanake kuna kitengo kingine kinaitwa Maloka, Freemason Maloka. Hawa ni Freemason pia ambao unakuta ni nabii, kuwatambua kwake ni kwamba huwa wanasuka rasta. Yaani unakuta ni mtumishi amesuka, ni mtumishi amevaa nguo tumembana sana tumodo, lakini mtumishi ambaye ana sifa kubwa, anajulikana sana na watu, sijui nini na nini na nini. Lakini wengine ni wapendwa tu, nakuta amesuka rasta, ni wa kiume amesuka, na kama ni wa kike unakuta amevaa suruali. Wako wengi duniani hapa, na ana ushawishi mkubwa sana. Kuna wale ambao unakuta anasema huyu ni mtumishi tu wa Mungu vizuri, mbona hata kama wa kike amevaa suruali, mbona anahubiri injili ya kweli, mbona ananitiaga sana moyo, ananiongoza. Sikiliza, Yesu alisema watakusanya kundi kubwa sana. Freemason Maloka au ni Freemason wenye oda maalum kwa ajili ya kuleta mitindo, baadhi ya mitindo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, na kuhubiri. Hawezi kuhubiri tofauti na mchungaji wa kweli anavyohubiri, na wakati mwingine pia wanaweza wakapindisha, lakini huwezi kuwagundua sana katika habari ya injili au sadaka na fedha. Wanaweza kuwa hawahitaji, kwa sababu wale huwa wanatajirishwa moja kwa moja kutoka kwa shetani, wanapata utajiri kutoka kwa shetani. Kwa hiyo wao wanakuwa hawana shida sana ya fedha, lakini huwa kwenye makanisa yao wanakuwepo watu wa kutoa sana fedha kubwa na nyingi. Sasa hao wanagunduaje? Wanasuka rasta, wa kiume anasuka rasta, wa kiume anavaa skuna, anavaa nguo za ajabu, ni mwanaume lakini unakuta anavaa mavazi ya kike. Hawa huwa wanajitambulisha kwa namna hiyo, na huwa wanaruhusu kwamba mtindo wowote ule ni sawa, wewe ingia na mtindo wowote. Yesu anaangalia tu moyo wako, hana habari na mambo mengine. Na huwa wanawapa pia na hata vipaumbele hao watu wanakatika sana madhabahuni viuno, unakuta wanakatika viuno, ndio wanasifia sana kwamba tunamchezea Yesu.
Unakuta pia watu wanaingia wamevaa mavazi ya ajabu, makofia, madhabahu, yani mavazi ya kiuni, lakini wao huwa wana ndio kwanza wanawapa kipaumbele hao watu. Wanasema sasa hao ni Freemason maloka. Hao wana huo mtindo, kwa gundua kwake ni hivyo. Yani hawana injili ya kukemea kuhusu sijui mavazi, mawigi, manini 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 haya. Kuna mavitu ambayo, kuna vitu unavyovaa, mtu anavyovaa, itabidi kanisa liambiwe ukweli. Watu waambiwe ukweli kwamba hivi ukivaa hivi na hiki ukichanganya na hiki ni kosa. Kwa sababu pia kuna mashetani ambao wanavaa vile. Kuna majini ambao wamevaa vile. Mfano huyo Enki Lucifer anayesema Enki Lucifer, yule ni malaika aliyekuwa ameasi, yani fallen angel, mmoja wa malaika ambao ameasi. Lakini huwa anakitokea kwenye mitindo mingi, alikuwa anatokea, yani ukifanya naye kazi anaweza kuja pale kama mtu kijana handsome boy, yani shoga fulani huku duniani. Na macho yake huwa yanawaka sana, yanawaka, yanawaka, yanawaka. Lakini kule huwa anajitokeza ile umbo lake lenye mabawa na lenye moto. Ni malaika ambao huwa yani ana moto fulani wa nani, wa kipepo, unawaka, unachomoza ndani, unatoka nje, unachomoza na anapaa, mabawa yanaingia na kutoka, yanachanua na kujifunga. Na wakati mwingine huwa hao ndio wasaidizi wa Lucifer katika sherehe, kusherehesha ibada. Naye huwa ana vinanda na bezi, ana spika vinatoka ndani yake pia, ila hakaribii ile uwezo wa Lucifer. Wale walikuwa pamoja kwenye praise kule mbinguni, yani kwenye kipindi sifa, na ni weledi kwenye maarifa ya vita pia, mambo ya kumfunga mtu, kuweka giza ndani ya mtu, kupiga fundo mtaa mzima, miji, mikoa, dunia, sehemu wapi wapi na wapi. Sasa wale, yule pia muda mwingine anatokeaga kihuni, yani huwa anaweza kupa hekima fulani, ili kama alivyomshawishi Daudi kwamba, na kama alivyoshawishika wengine kwenye Biblia, nakuta ana ushawishi sana yule Enki Lucifer, kwa sababu anasema kama ni hekima kwamba ili watu wasiache kusali, tusiache kuwazuia baadhi ya vitu. Kuna watumishi wengine unakuta mpaka kuna mtumishi mmoja mimi nilimuona yule mtumishi akawa ameambia watu wasio na Biblia, una Biblia, kwa nini una Biblia? Kwa hiyo yule alikuwa anawakumbusha, ila watu nakuta walichukia.
So.
Lakini anakumbusha kwamba Biblia ni muhimu. Lakini yule mmoja ya mbinu za shetani kule ni kwamba uwe na mambo mengi usahau hata neno la Mungu. Lakini mambo machafu yamejaa kwenye simu, au kumejaa mambo ambayo hayana maana kwenye simu kuliko hata Biblia. Wengine hata kwenye simu hawana hizo Biblia, na usitegemee sana Biblia za kwenye simu, kwa sababu zile ziko kimfumo wa 666 tayari ziko na mtandao mzima wa internet, mtandao mzima wa network huo uko kwenye mfumo wa 666. Muda wote ukisema kwamba uzimwe, kibadilishwe vitu vyote kwa dakika moja, vinaweza vikabadilisha kwa muda mfupi sana. Na ndio maana ni muhimu kuwa na Biblia wewe Mkristo uliokoka. Achana na hekima zile ambazo nasema na Biblia kwenye simu. Sawa, kwenye simu uwe nayo, lakini pia hata mkononi ni vizuri ukawa nayo. Yaani hivyo vitakusaidia sana wewe kuwa katika viwango vizuri vya kiroho. Unakuwa unajifunza, maanake kuna sehemu utahitaji Biblia kwenye simu utakuwa nayo, sehemu utahitaji Biblia mkononi utakuwa nayo. Kwa hiyo hakuna ubaya katika hayo, isipokuwa omba sana, maana hekima itokayo mbinguni ni safi na ni bora, lakini hekima itokayo duniani ni ya kishetani. Biblia imesema hivyo, kuna hekima ya kimungu na kuna hekima ya kishetani. Sasa wakuu wa giza tulikuwa tunasababisha unaona kama uko sahihi kwenye eneo la ufahamu na mawazo na hekima ya kusema vitu fulani sio dhambi, sio dhambi, ni makosa tu madogo madogo. Au wakati mwingine wakuwa na injili kwamba kuoa mke mwingine sio dhambi. Mtu akimwendea anamwambia wewe mpe tu talaka utaolewa na mtu mwingine, mpe talaka utaoa mtu mwingine. Huwa anazungumza kwamba hiki Hii swala la kuoa lisiwe swala la nani sana ni swala la kawaida kuachana na mpeane talaka, na unaona anafungisha ndoa watu wengine. Kwa hiyo hawana nguvu ya kukemea kwa ujasiri ile uovu, ila wanakuwa na kahekima fulani. Ile hekima kama wanaitumia kwa namna ya kusaidia, lakini ile hekima sio hekima ya kimungu, ni ya kutoka kwa shetani. Kwa huwa unagundua unakuta mionekano yao pia wanaweza kuwa wasifanye miujiza mikubwa, sijui kuponya nini na nini, lakini wana ushawishi mkubwa. Freemason maloka, manabii wako wengi humo na mitume na wachungaji baadhi wako humo kwenye Freemason hiyo. Hao mara nyingi pia wana matindo ya tofauti tofauti na wana mambo ya tofauti tofauti ambayo huwa unaweza usitofautishe sana na watumishi wa kweli, lakini kutofautisha kwake ni hapo, wana hekima ya kuhalalisha mambo mengine ambayo sio halali mbele za Mungu, lakini wanasema haina shida. Kuja na rasta kijana, imba na praise kabisa, haina shida. Mtoto wa kiume amepiga rasta, mtoto wa kike unakuta amesuka mtindo wa dragon, alafu yuko pale. Hawawaulizi watu kwamba hiyo mitindo mnaitoa wapi, ina maana gani? Kuna mitindo ya mavazi, mitindo ya kukaa. Huwa mtu akikaa moja kwa moja anawakilisha ufalme wa shetani. Sasa wale wanapoingia, kile kikundi cha kishetani kinapoingia ndani ya kanisa, huwa kinajua kabisa tukifanya hivi hawa watu watatuiga, watafuata. Kwa hiyo dunia kwa hiyo kanisa linamezwa na ufalme wa giza, na wanaanza kuzoea ile taratibu. Nakuta mchungaji alikuwa anakemea, lakini kile kikundi kinapovamia tu ile kanisa, anakuta ghafla nguvu ya kukemea anakosa, sababu wale wale ndio wanaotoa sana. Na mchungaji nakuta alikuwa anataka watu watoaji, wale wale ndio wanaolibeba kanisa michango nini, anakosa nguvu ya kukemea. Sasa unapokosa nguvu ya kukemea, hao huwa wanafifisha na kuharibu kabisa hilo kanisa. Mwisho wa siku, aidha kubali kwamba liwe chini ya shetani, au kama kwa chini ya Mungu, manake wale wakitoka hilo kanisa tayari limekufa. Ila kemea mwanzoni kabla hawajaleta madhara.